Halo, amjambo. Mimi upande wangu si jambo. Nataka kuongea na mama mkwe. Mama mkwe ni yule ambaye anayempokea mkazamwana kwa boma yake. Unapopokea mkazamwana katika boma yako, ujue kwamba yule msichana ameolewa na kijana yako ama kijana wako ili aweze kuanzisha familia yake pale kando. Awe na jiko lake, awe na maisha yake, awe na vikombe vyake, awe na mali yake, na awe na maisha yake na bwanake. Haimaanishi ya kwamba wamekutenga kama mama. Inamaanisha ya kwamba wametii neno la Mungu ya kwamba mtu ataacha mama na baba, naye huyu mwingine atawacha wazazi wake, msichana pia ataacha wazazi wake, kijana ataacha wazazi wake, waje waungane na kijana katika hali halisi ya ndoa, waanze maisha yao na jiko yao. Ndiposa unapomuuliza kijana swali, unamuuliza swali, umepata jiko? Kupata jiko ni kupata boma yake, kuanzisha maisha yake pale kando. Kama msichana aliyeolewa katika ndoa ile anamcha Mungu, atakuwekea chai, atakuwekea vitu. Wasipokuwekea mamii, toa macho marefu kwa nyumba ya kijana yako. Sio lazima wakuwekee. Lakini wewe msichana uliolewa na kijana wa mtu, kumbuka ya kwamba yule kijana alilelewa, alichukuliwa tangu utotoni katika ile familia, akazaliwa na akalelewa, akakuwa mtu mzima. Rudisha mkono kwa kuonyesha shukrani kwa wale wazazi pande zote. Kijana nawe rudisha shukrani kwa kule ulikotoa msichana. Urudishe shukrani kwa kuweza kuwapamba na vitu vizuri, labda kuwatumia pesa kidogo kidogo, labda kutoa mahari, labda kuhudhuria, labda kuna masherehe na vitu kama hizo. Imaanishi ya kwamba utaunganika na wazazi wa upande huu ama upande huu mwingine, iwe ni kijana ama msichana, usahau ya kwamba una kwako. Madhumuni makuu ya kuwa na nyumba yako ni ku concentrate kujenga kwako. Na kujenga kwako ni kujua kwamba kuna kesho, kuna leo, kuna jana, kuna juzi na kuna miaka ya baadaye. Macho, fungua macho ya nje na ya ndani, ujue ya kwamba maisha ni marefu na kwamba umeweka beacon ya kwako, imaanisha ya kwamba utasaidia wazazi wako. Nao wazazi wako wasije wakawa wamekukwamilia ukawa nao ni kama umekuwa mtumwa. Weka beacon zinazofaa. Wapende wazazi na uwashughulikie kama vile inavyotakikana, lakini ujue madhumuni makuu ni kuijenga nyumba yako, ni kujenga familia yako, ni kusomesha watoto wako, ni kuangalia mkeo, ni kujenga mambo yako ya kesho, ni kujua kwamba mambo yako yamesonga mbele. Na una ndugu zako, kama una mali lazima utawashughulikia pia kwa kuwapatia elimu na kuwashika mkono. Imaanishi ya kwamba unapooa utawasahau hao wengine. Lakini